Masomo ya Misa Takatifu leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, ikiwa ni Jumamosi ya 6 ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 18 mstari wa 23 mpaka wa 28. Paulo akiisha kukaa Antiokia siku kadha wa kadha, akaondoka akipita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwathibitisha wanafunzi. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso. Naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka kitabu cha Zaburi ya 47 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili na wa 7 mpaka wa 9. Kiitikio: Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Maana ngao za dunia zina Mungu, ametukuka sana. Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohana sura ile ya 16 mstari wa 23 mpaka wa 28. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu. Wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi, na kusadiki ya kuwa mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na nakwenda kwa Baba. Neno la Bwana.